Sasa lakini katika dakika hizi ningetaka tufunge mjadala wa mwaka ulioisha kwanza. Mwaka ulioisha ulikuwa na mambo mengi mazuri. Kila jambo lilokuwa hapa linafanyika hapa ilikuwa ni news. News kila sehemu, kwenye vyombo vya habari, mitandaoni, wapi, kila sehemu. Sasa moja ya mjadala uliobamba sana mwaka huu ambao nataka tumalize kwa kuufunga mwaka 2022 kwa tafsiri ya neno hilo kwa maana hiyo kwa Kiingereza. Apostle Maboya aliongea jambo moja siku moja hapa, alisema hivi: unajua tatizo huwa ni lugha. Mnakumbuka hiyo story fulani? Ehe. Alisema hivi, tatizo ni lugha. Unapomwambia mtu Freemason, mwambie akutafsirie hiyo lugha Freemason kwa lugha ya mama yake kule nyumbani. Mnakumbuka eh? Ehe. Sasa mjadala ambao ulitia fora sana ni kuhusu tattoo mwaka 2022, na ndio tunataka tuuage kwa kuliweka mimi mwenyewe kama nabii mkuu nataka, au grand prophet, nataka kuliweka vizuri. Nataka kuliweka vizuri. Sasa tatizo ni kwamba neno tattoo ni lugha ya wapi? Neno tattoo ni lugha gani? Inatajwa hivyo kwa Kiingereza, sivyo? Lakini sasa hawa wanaokuja kuongea tattoo kwa Kiswahili hawataiona kwenye Biblia, kwa sababu utatafuta neno tattoo kwa Kiswahili kwenye Biblia ya Kiswahili hutafanyaje? Lakini leo nataka tulitafute kwenye lugha ya Kiingereza, tulipate kwenye Biblia. Mnaonaje? Tusome Isaya 44 mstari wa 5, tuanze kwa Kiswahili. Tena Mwalimu Isaya, naomba unisomee hiyo. 44 mstari wa 5. Mimi nitasoma kwa Kiingereza, lakini tafsiri ninayotumia mimi, maana Biblia unajua ina tafsiri nyingi. Kuna King James, kuna The Message Bible, kuna American Revised Standard, kuna mambo mengi tu. Kwa hiyo hapa kuna The Amplified Bible Commentary, AMPC. Kwa hiyo mimi nitasoma AMPC, sawa? Amplified Commentary. Hii nitasoma mimi sasa. Lakini kwanza tusikie kwa Kiswahili ambapo hutaweza kukuta neno tattoo. Twende.
Isaya 44 mstari wa 5. Mmoja atasema mimi ni wa Bwana, na mwingine atajiita kwa jina la Yakobo, na mwingine ataandika juu ya mkono wake kwa Bwana na kujiita kwa jina la Israeli.
Kwanza kwa nini wametofautiana? Hii ni Kiswahili. Wametofautiana. Huyu mmoja anasema
Mmoja
mimi
na mwingine atajiita kwa jina la Yakobo, na mwingine ataandika juu ya mkono wake kwa Bwana na kujiita kwa jina la Israeli.
Tayari hao ni watu watatu tofauti na wametofautiana. Huyu sio lazima awe asimame katika msimamo wa yule, na yule sio lazima asimame katika msimamo wa yule. We fata yako na mimi nafata yangu, tutafika mbinguni. Lakini hii tafsiri ya mwingine ataandika juu ya mkono wake, mmeiona? Lakini hapo tuachane na hiyo, maana utasema hiyo sio tattoo. Twende Kiingereza. One will say, I am the Lord's, and another will call himself by the name of Jacob, and another will write, even brand or tattoo. Tumekuja kwenye lugha ya wenyewe sasa, kwa sababu nyinyi mnaongea Kiswahili afu mnatumia neno tattoo.
Tumieni neno ataandika. Ukisema ataandika, utajibiwa kwa hilo andiko alilosoma mwalimu nani? Isaya, kutoka kwa Isaya mwenzake 44 mstari wa ngapi?
Wa 5.
Hebu soma pale, mwingine ataandika.
Na mwingine ataandika juu ya mkono wake kwa jina la Bwana na kujiita kwa jina la
Huyu anaandika juu ya nini?
Mkono wake.
Whether unatumia chaki, whether unatumia mkaa, au unatumia pen, au unatumia marker pen, au unatumia hina, au unatumia tattoo. Lakini sasa tushasema tattoo tayari ni Kiingereza. Kwa hiyo inabidi twende kwenye lugha. Narudia. One will say, I am the Lord's, and another will call himself by the name of Jacob, and another will write, even brand. Unajua kubrand? Una brand kitu juu ya mkono, pap, kama muhuri, brand. Anasema o tattoo. Imeandikwa hivyo MPC, AMPC Bible, upon his hand. Jamani, tumefunga mjadala wa mwaka 2022 kwa maandiko kuhusu tattoo. Mjadala tumeumaliza. Sawa? Wangapi wanaamini Biblia imesema? Mko sawa? Case.